Natambua uwepo wa wakuu wa idara na vitengo vya halmashauri na watumishi na wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali zinazopatikana katika kisiwa chetu hiki cha Mafia. Tunao watumishi wa kata kutoka kata zetu zote. Natambua uwepo wa inchaji wa vituo vya afya, zahanati, watu wa taasisi ya RUWASA, TARURA, TRA, TPA, TFS, NIDA, Mamlaka ya Hifadhi ya Bahari, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, TANESCO, TEMESA, TANROADS, pamoja na watumishi wote ambao wamealikwa katika mafunzo haya. Mafunzo haya kwetu sisi ni fursa, kwa sababu kulingana na nafasi zilizokuwepo hatukuweza kumudu kuita watumishi wote, ingawa mafunzo haya ni muhimu kwa watumishi wote. Kwa hiyo nitoe rai na nisisitize kwamba tuwe makini na tufuatilie vizuri mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya yameacha wengi tu ambao kimsingi walitakiwa na wao wawepo katika mafunzo haya, lakini labda katika mipango mingine ya baadaye tutaliratibu hilo kulingana na bajeti zitakazopatikana ili na wao waweze kupata mafunzo haya. Kwa hiyo nitoe wito wale ambao tumepata bahati, basi tuwe makini, tufuatilie na tuende tukayafanyie kazi mafunzo haya. Mafunzo haya yameandaliwa na ofisi ya Katibu Tawala kwa kushirikiana na ofisi ya Mpishi Maadili ya Utumishi wa Umma. Hii ni mada pana na ni kubwa mno na ni muhimu sana, na ndio maana tukaonelea kwamba ni vizuri na viongozi wetu wengine kutoka taasisi mbalimbali, lakini wakiwemo na waheshimiwa madiwani tuwepo kwa pamoja ili tuweze kupata misingi mbalimbali ya maadili, ikiwa ni pamoja na kukumbushwa katika mambo mbalimbali. Nitoe neno katika eneo hili. Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinakabili mataifa yetu ikiwa mojawapo Tanzania ni swala la maadili, kulingana na utandawazi ambao unaendelea, lakini namna watumishi wa umma wanavyofanya shughuli zao, kwa sababu watumishi ni binadamu na binadamu wanakuwa na tabia na tabia zinabadilika, na wakati mwingine zinabadilishwa na mazingira, lakini wakati mwingine wanaweza wakaiga kitu kimoja ama kingine. Rais wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema maadui wa maendeleo ni watatu. Alisema ujinga, alisema maradhi, akasema na umaskini. Lakini kwa mazingira tuliyokuwa nayo kwa sasa, na bahati nzuri na sisi tunasoma, tunaangalia, ukiniuliza mimi nasema sasa hivi huenda maadui wameongezeka. Kuna adui wanne ambaye ni maadili. Kutokuwa na maadili huenda akawa ni adui mkubwa zaidi kuliko hata ujinga, kwa sababu wale wanaovunja maadili wengi sio wajinga, ni watu ambao wana uelewa mkubwa, ni watu ambao wana ujuzi mkubwa, lakini kuvunja kwao maadili ina athari kubwa sana katika maendeleo ya taifa. Na inawezekana akawa mtu sio mjinga, ana maradhi wala sio masikini, na taifa lisipate maendeleo kwa sababu ya kutokuwa na maadili ya viongozi au watendaji katika utumishi wa umma. Na hii itaambatana na uhujumu uchumi, ubadhirifu na rushwa, lakini pia kutokuwajibika katika nafasi zetu ambazo tunazifanyia kazi pia inaweza ikaleta madhara hayo ambapo maendeleo yasipatikane. Kwa hiyo wataalamu wetu wale ambao tunasoma, nadhani nimewapa sasa title ya research ambao unaweza ukaenda ukasoma ukapata masters yako au PhD yako uka criticize kile ambacho kilishawahi kufanywa na kikaandikwa kwenye vitabu vingi, lakini hiki pia hakina maana kwamba kinavikosoa vile havifai, lakini kinaongeza kuanzia pale kwamba una uwezo ukawa huna maradhi, unaweza ukawa sio maskini na unaweza ukawa sio mjinga, lakini kwa kutokuwa na maadili huenda hilo taifa pia lisipate maendeleo. Kwa hiyo mada hii tuifuatilie na twende tukaifanyie kazi, lakini tuna mada ya mafao kwa watumishi, na hapa watu wa WCF watatuambia kwamba kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinatokea kipindi tunafanya kazi, wakati mwingine tunapata madhara, tunapata maradhi kutokana na masuala ya kazi. Kwa hiyo kulingana na hapo sasa, ni nini tunatakiwa tufanye au kuna taratibu gani zinatakiwa kufanyika, kuna haki zipi, tuna stahiki zipi? Watu tujitahidi kufuatisha mada hizi na tuulize maswali tuweze kujenga uelewa. Lakini kutakuwa na utendaji kazi wenye ufanisi katika utumishi wa umma.
Kumbe kuna utendaji wa kazi, wakati mwingine tunafanya kazi kwa mazoea, tunakuwa hatuna ufanisi na hivyo tunapunguza tija kwa taifa letu. Taifa letu ambalo limetuamini kwa kutupa majukumu mbalimbali ya kuwahudumia wananchi, ambapo tunakuwa na dhima sisi na wajibu wa kuwatumikia jamii, kulitumikia taifa na kumtumikia mwajiri. Sasa huenda utendaji wetu kazi hauleti tija, inaweza ikawa imesababishwa na kutokuwa na motisha au kutokuwa sehemu ya kazi hiyo, yani kutokuwa engaged katika hizo kazi, au kuwa wakati mwingine kutoridhika na kile ambacho tumekikuta wakati hali halisi ndio iko hivyo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha changamoto katika utendaji wetu wa kazi. Sasa imeandaliwa mada hiyo ili mradi kwamba baada ya mada hii sasa tuweze kwenda kuboresha utendaji wetu wa kazi ili uweze kuleta tija na ufanisi katika utumishi wetu wa umma. Lakini hawakusahau waandalizi kuweka mada ya masuala ya uwekezaji na mikopo kwa watumishi. Watumishi wa umma ni watu ambao wanaishi katika jamii, lakini wanatakiwa kujiandaa baada ya kustaafu. Mara nyingi ukikutana na watu wa mifuko ya hifadhi ya jamii wanakuambia kuna maisha baada ya kustaafu, na kustaafu kunaanza pale tu unapoajiriwa. Yaani mipango ya kustaafu kwako inaanza tu pale unapoajiriwa. Kwa hiyo sasa ukimaliza maisha yako ya kiutumishi utakuwa unafanya nini? Hivyo vitu vya investment zako unatakiwa uendelee kujiandaa kipindi hiki. Kwa tumewekewa mada hii ambao watu wa benki wataitoa, basi tuichukue na tuende tukaifanyie kazi. Lakini hiyo itakuwa ni mada za siku ya kwanza. Pia kutakuwa na mada za siku ya pili. Kutakuwa masuala ya usalama na afya mahala pa kazi, watu wa OSHA watatoa hiyo, na ni changamoto sana kwa sisi ambao tunafanya kazi za kukaa kwa muda mrefu. Kuna masuala ya ugonjwa wa migongo, pingili. Kwa hiyo huenda kama tusipokuwa makini tukawa ni watu wa kusafiri safiri mara kwa mara kupata tiba hiyo, lakini kuna magonjwa mengi ambayo yana, lakini hata sisi waajiri pia tunaweza tukaambiwa kwamba tunatakiwa tuandae mazingira gani kwa watumishi wetu ili wakiwa wanatekeleza majukumu yao wasiweze kupata madhara maeneo ya kazi. Kutakuwa na umuhimu wa vyama vya wafanyakazi, kutakuwa na wajibu wa watumishi katika kuzuia na kupambana na rushwa, na hii pia ni kitu muhimu sana, kitakuwa na uhusiano pia na mkubwa na ile mada ya juu pale ya masuala ya maadili na umuhimu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi na maisha ya baadaye baada ya kustaafu. Ukiziangalia mada hizi kwa ujumla utaona kabisa kwamba mafunzo haya ni mafunzo muhimu, mafunzo yenye tija. Kwanza ukiangalia muda wa siku mbili inawezekana unaonekana hautoshi, lakini utatufungua, utatugea mwanzo. Na niombe tu kwamba mafunzo haya sasa, ikikupendeza katibu tawala, ili neno mheshimiwa linanijiajia tu, lakini ndugu katibu tawala wa wilaya, kwa sababu tunashirikiana sana katika maandalizi ya mambo haya, ikikupendeza wale wadau ambao tumeshirikiana nao kwenye kuandaa hii, tuazimie ikiwezekana kila mwaka ikifikia mwezi wa kwanza kama huu, basi tuwe tunafanya mafunzo kama haya, kama ni watu 200, kama ni watu 300, 100, 150, lakini iwe ni jitihada zetu za kila mwaka kufanya mafunzo kama haya, kwa sababu ndo tunaenda kuitransform halmashauri ya wilaya ya Mafia katika kuelewa mambo mbalimbali. Wenzetu waliokuwepo katika miji mingine mada kama hizi kwao sio ngeni, kwa sababu wanafikika kirahisi, lakini sisi tusipokuwa na mipango maalum, mipango madhubuti na ukata wetu wa kibajeti, huenda tukashindwa kufanya hivi. Kwa hiyo tunashindwa kuwapa haki stahiki watumishi wetu, kwa sababu haya yote ni jukumu la mwajiri, anatakiwa ampatie mtumishi aidha pindi anapoajiriwa tu, kipindi kile anapopewa ile wanasema induction na orientation, lakini kulingana na mazingira inashindikana, basi tunaweza tukatia hivyo, na wadau wetu naamini ni watu wazuri tu, watatukubalia. Haya mambo yanaweza yakaendelea kufanyika kila mwaka na ikiwezekana hata kwa mara mbili kwa mwaka. Nadhani ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Niwaombe katika hilo na tulipokee na tuende tukalifanyie kazi. Mimi kama mwajiri halmashauri ya wilaya ya Mafia, mkurugenzi mtendaji, nipo tayari kutoa sapoti katika aina yoyote ile ambayo tutakuwa tayari katika utekelezaji. Baada ya kusema hayo, sasa naomba kutamka mafunzo haya nimeyafungua rasmi.